Hoteli ya Serena. Ni kitu gani basi nimkabidhi CEO aweze kutuambia tuko hapa kwa ajili ya jambo gani?
Habari za asubuhi. Awali ya yote niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuendelea kutuheshimu sisi kama Simba na kuja kwa ajili ya kushuhudia tukiwa tunaendeleza kuandika historia nyingine kwenye klabu hii kubwa Afrika. Leo hii tunaenda kuendeleza tena jambo la msingi tulilolianza mwezi wa tatu kwa kushirikiana na Mobiad kwenye eneo la soka la vijana. Simba inaamini kwa dhati kabisa kwamba ili kuwa na timu imara ni lazima kuwa na soka la vijana imara sana, na hii sio mara ya kwanza Simba kufanya. Wote tunakumbuka kabisa kwamba Simba ilikuwa ni mfano bora wa Tanzania katika kuendeleza soka la vijana, katika kutengeneza mfumo imara wa soka la vijana ambao ulizalisha wachezaji wengi wazuri waliocheza huko nyuma. Hadi leo hii wote mnamfahamu Jonas Mkude ambaye alitoka kwenye program za vijana za Simba, lakini pia wengi mnamkumbuka Ndemla ambaye naye alitoka kwenye program za Simba za vijana. Hili ni jambo la msingi sana kwenye timu yoyote ambayo inalenga kufika mbali. Na pia ningependa kuwakumbusha kwamba hata CAF kwenye club licensing, eneo la soka la vijana limetiliwa maanani makubwa sana, kwa sababu tunatambua umuhimu wa soka la vijana kama ndio chanzo cha wachezaji bora sana. Na kwetu sisi Tanzania mara zote tumezungumzia mpira, tumezungumzia timu kubwa za Afrika zinazofanya vizuri, lakini ukichunguza sana utakuta timu zote kubwa za Afrika zile ziko kwenye top 6 zina program za vijana imara sana na zina wachezaji wengi wanaotoka kwenye timu zao za vijana kwenda kwenye kucheza senior timu zao. Hili Simba imeona ni jambo muhimu sana, na hivyo leo hii tumeona ni muhimu sana kutoa tangazo maalum kabisa lenye kwenda kuboresha programu zetu za soka la vijana. Ya kwanza ni kumtangaza rasmi mkuu wa programu zetu za soka la vijana ya Simba. Huu ni Patrick Rweyemamu. Patrick kwa kifupi kabisa, yeye na Matola walihusika sana kwenye kutengeneza programu za vijana zilizopita zilizozaa vipaji vingi sana Tanzania. Hakuna mtu bora ndani ya Simba tunaamini mwenye uwezo mkubwa wa kutekeleza programu za vijana ambazo tutaenda kuzaa matunda kama Patrick Rweyemamu. Akiwa amekuwa ni meneja wa timu senior team ya Simba kwa muda mrefu, akiwa ndani ya Simba kwa muda mrefu. Na Patrick sio tu kwamba amekuwa ni meneja wa timu ya Simba, lakini Patrick pia ana ujuzi wa ukocha. Kwa tunaamini kabisa imekuwa ni chaguo sahihi kabisa kwa klabu ya Simba kumfanya yeye kuwa mkuu wa programu zake za soka za vijana. Kwa maana hii ni kwamba tumeipa uzito na tumemweka mtu mzito sana kwenye programu hizi, tukiamini kabisa zitaenda kutuletea yale tunayotarajia kuyapata. Then wa pili ambaye sio mgeni kwenu machoni kwenu, ambaye ni Suleiman Matola, ni kocha ambaye sisi wanasimba na wanasimba wote duniani na Tanzania tunamheshimu sana, kwa sababu Suleiman Matola amecheza ndani ya Simba. Suleiman Matola alishirikiana kwa karibu sana na Patrick kwenye kutengeneza timu zetu za vijana. Ni mwalimu mzoefu, lakini uzoefu peke yake hautoshi. Ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tunaona hizi ni programu muhimu, tukaona kabisa kwamba hakuna mtu bora sana kumfanya kuwa kocha mkuu wa timu za vijana kama mwalimu Suleiman Matola. Na ningependa hapa nizungumzie kocha mkuu, kwa Kiingereza wanaita head coach, right? Kwa ina maana yeye chini yake program zote za under 17 na under 20 kwenye upande wa ukocha zitakuwa chini ya mwalimu Suleiman Matola. Na Patrick ningependa kuliweka ili sawa kabisa kwamba yeye program zote hizi sasa za youth, vijana kwenye utawala, mikakati yake na kila kitu zinakuwa chini yake. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Ahmed.
Asante CEO kwa maelezo mafupi ambayo yamejitosheleza, na kwa sasa tumpe nafasi mkuu wa programu za vijana.
Eleze kwa uchache tu ni nini kinakwenda kufanyika na yeye kwa uzoefu wake anadhani hili jambo lina tija kiasi gani, kwa sababu ameshalifanya huko nyuma na likazaa matunda makubwa. Patrick, karibu kwenye kipaza sauti hapo, tupe maneno kidogo.
Hapa hivi tupishane.
Tupishane mwendo mashi.
Ah, kaa tu kwanza afu mimi nitapita.
Patrick, pita hivi.
Mimi ndo mango pita
Sio, sio ngoja. Sio pita, enda sasa.
Ah, ndio niende. Ah, mwalimu wa mzoefu. Haya.
Karibu.
Asante. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema CEO, kwanza nashukuru kwa kuweza kufika kwenu na kuweza kuwahabarisha wananchi wote, taifa kwa ujumla na dunia kwa ujumla wake. Kifupi ni kwamba mpira hauwezi kuendelea bila kuwa na uwekezaji hasa katika sekta ya vijana. Mpira unaanzia kwenye vijana na mwisho unakuja kuwa kwenye senior team. Sisi kama Simba tulishawahi kufanya hii kazi na tuliweza kufanikiwa na matunda yake yanajulikana. Nadhani CEO ametoa mfano wa wachezaji wawili, lakini nadhani mbele ya safari siku moja mbili zijazo tutatoa reference ya wachezaji ambao tuliweza kuwa groom kuanzia mwaka 2008 mpaka 2015, ni takriban wachezaji 250. Tunaamini kwamba hakuna klabu yoyote Tanzania mpaka katika Premier League mpaka kwenye madaraja ya chini ambayo hayajawahi kuwa na mchezaji ambaye amepita kwenye youth development ya Simba. Sasa nini matunda yake? Matunda yake ni mengi kwa faida ya taifa na faida ya Simba Sports Club kwa ujumla wake. Unajua tunatafuta wachezaji wenye vipaji, tunatafuta wachezaji wenye uwezo, tuna create ajira. Na vile vile tunapunguza mchakato wa usajili vile vile, kwa sababu mwisho wa siku kutafuta kitu ambacho hujakiwekeza kinakuwa kina changamoto zake. Na vile vile tunaingia kwenye soko la kibiashara. Unajua unapopata wachezaji maana yake huwezi kuwatumia wote katika timu yako, lakini at the end of the day maana yake unaweza ukawauza nje na ndani katika vilabu vingine. Kwa hiyo hivi ni vitu vichache. Leo ni siku ya introductions. Tunashukuru kwa uwepo wenu. Nadhani tushirikiane. Tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna uwezo wa kutekeleza majukumu yetu na kuitoa Simba hapa ilipokuwepo. Na la mwisho tukumbuke ni kizazi, kwa sababu tunapozungumza we have been introduced hii kizazi kwa almost miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo maana yake hapa kuna changamoto nyingi ambayo imetokea. Kwa hiyo kuna kizazi ambacho kinapotea kwenye mpira. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kugroom kizazi kingine ambacho kitasaidia taifa na Simba Sports kwa uwezo, kwa upana wake mkubwa. Nashukuru sana.
Asante Coach Matola.
Kuna wajibu kuongea?
Muhimu. Wewe ndo head coach of youth programs.
Okay, habari sasa waandishi wa habari. Sawa sana. Mimi kwa kifupi tu kwanza ni nafikiri mengi yameongewa na CEO, kaongea Patrick hapa. Mimi kikubwa kwanza nipongeze bodi na uongozi kwa kuweza kuliona hili, kwa sababu kiukweli ni jambo muhimu na kwa kuweza kutukabidhi sisi. Kwetu sisi kama alivyoongea Patrick manager, so jambo geni kwetu, tulishalifanya na tukafanikiwa sana. Kwa hiyo nafikiri na sasa hivi kwa sababu limekuja kwa nguvu nzuri na uwezo mkubwa, nafikiri tutalifanya kwa ubora zaidi kuliko kipindi kilichopita. Kwa hiyo tuna imani tutazalisha vitu vizuri zaidi kuliko vile ambavyo tuliwahi kuzalisha kipindi cha nyuma. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwashukuru sana. Kwetu sisi imebaki ni utendaji, sisi ni walimu. Sitaiangusha bodi, sitaangusha wapenzi wa Simba, nitahakikisha nafanya kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji mimi nifanye katika hii youth development. Asante sana.
Sasa Mwalimu Matola, baki hapo hapo, maswali yataanzia kwako alafu baadaye tutaenda kwa watu wengine. Ndugu zangu waandishi wa habari, Nadhani tumeshapata picha ya nini ambacho tumekusudia kukifanya katika miaka ya huko mbeleni, na kwa nini Patrick na kwa nini Matola. Wawili hawa tayari wameshaifanya hii kazi miaka 11 iliyopita na kaifanya kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Wengi wenu pengine mlikuwa bado hamjaanza tasnia hii ya habari, lakini mwaka 2012 yalianzishwa mashindano yanaitwa Bank ABC Super 8. Zikachaguliwa timu 8, 4 kutoka Tanzania bara na 4 kutoka visiwani Zanzibar. Simba Sports Club tukaingiza timu yetu ya under 20 ikisimamiwa na Patrick Rweyemamu pamoja na Selemani Matola, na timu nyingine zikaingiza vikosi vyao vyote kamili. Tukampiga Mtibwa goli 3 pale fainali, tukachukua ubingwa na mashindano yakafia hapo. Sasa hiyo ni miaka 12 iliyopita, nazungumzia 2012. Wakati huo Matola anamiliki license ilikuwa ni C ile, hata C alikuwa hana, alikuwa na intermediate ambayo hata mimi nayo, umeona bana.
Hapana, sasa
Kwa hiyo ni miaka mingi iliyopita. Sasa hivi tunamzungumzia Matola ambaye anachukua license A ya CAF. Kwa unaweza kaona program imempata mhusika mwenye kiwango cha hali ya juu kiasi gani. Makocha kama hawa wengi wanawatumia kwenye Premier League, lakini sisi tunamchukua Selemani Matola tunampeleka kwenye youth program. Tunaamini kule ndio kwenye msingi halisi wa mpira wa miguu. Patrick Rweyemamu wakati huo unazungumza, miaka 12 imepita, ameshakuwa na experience kubwa sana hapa, ana robo finali nyingi sana za Champions League, ana uzoefu wa hali ya juu sana. Tunamchukua anakwenda kupika watoto wetu. Kwa hiyo ni program ambayo Simba tumeitolea macho kweli kweli, kwa sababu tunaamini biashara ya mpira wa miguu inaanzia huko. Kwa hiyo wamezungumza wahusika hapo, na wa mwisho atakwenda kuzungumza Mobiad, na yeye tu atuambie kwa upande wake ameweka milioni 500 kwenye hii program kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo naye ni moja kati ya mashujaa wa Simba Sports Club. Maswali kwa Mwalimu Selemani Matola, baada hapo tutakwenda kwa watu wengine. Karibuni.
hakuna swali.
Hamna swali. Kwa CEO hakuna swali. Basi jambo leo
Jambo jepesi.
Kwa meneja Patrick hakuna swali. Basi Mobiad njoo utie maneno.
Uliza.
Na nenda kwa nani swali lako?
Sasa kama sio ngoja nimpishe sio aje hapa.
Kwa sio basi sio kula kiti hapo.
Yes, please.
Karibu.
Sawa.
Jitambulishe majina yako.
Sio, mimi naitwa Msabaha, natokea Wasafi.
Karibu sana.
Kutoka kwa Patrick Rweyemamu manager kwenye timu kubwa kuja huku kwenye vijana, maanake majukumu yake kule rasmi sasa yanaondoka na atapewa mtu mwingine.
Kimsingi hatujasema rasmi kwamba anaondoka kule. Kwa sasa hivi hadi ninapoongea hapa bado pia Patrick ni meneja wa timu yetu ya senior, lakini pia haya majukumu tumempa yeye. Katika siku chache zijazo nadhani tutaeleza tena tunafanya nini kwenye kuboresha timu yetu. Nadhani tutatoa maelezo ya kina zaidi. Asante.
Sawa, Baraka, karibu. Na wewe tupe neno kidogo kutoka Mobiad. Hawa ndio wadhamini wa program hii, lakini bado tuna invite wadhamini wengine zaidi,
Napenda kupita kando.
Pite kwanza.
I always like to pass behind.
This is huge program ambayo inahitaji mzigo mkubwa. Yes, Baraka, karibu tuambie kutoka Mobiad.
Asante, nashukuru sana. Kwanza ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi mzima na bodi ya Simba Sports Club kwa kuanza kutekeleza rasmi kile kitu ambacho tulikubaliana, nadhani ni miezi mitatu iliyopita. Ningetoa shukrani za dhati kabisa kwa bodi na uongozi mzima wa Simba Sports Club, lakini kwa binafsi kabisa ningependa pia kutoa shukrani kwa ndugu Imani kwa kuanza kufanyia kazi yale mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana miezi mitatu iliyopita. Sisi kama washiriki wa Simba Sports Club Mobiad Africa tunafurahishwa na hii hatua ambayo tumeanza nayo, na tunajua kwamba timu ambayo tumeshirikiana nayo ina malengo gani chanya, hasa kwenye mpira wa vijana Kwa manufaa ya timu yenyewe, lakini kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Kama ndugu Imani alivyoeleza, uwekezaji kwenye timu ya vijana si kwa ajili ya Simba Sports Club peke yake, ni manufaa ya taifa kwa ujumla, kwa sababu tunakwenda kukuza vipaji vya vijana, kutengeneza ajira, lakini kuiwezesha timu iweze sasa kuanza kufanya biashara ya wachezaji hawa ambao watakwenda kutengenezwa kwenye programu hizi. Kwa sisi kama Mobiad Africa tunafurahishwa sana, na ningependa kuwaahidi Watanzania na wapenzi wa Simba Sports Club kwamba tumejipanga kufanya kazi na Simba Sports Club na tuna nia kufanya kazi na Simba Sports Club. Kwa hiyo ningetoa shukrani sana na tuendelee kushirikiana ili tuweze kufikisha hili jambo pale ambako wote tunategemea lifike. Nashukuru.
Asante sana Baraka.
Vitu kabidhi rasmi.
Yes, tunamalizia zoezi letu. Mwalimu Matola,
No. Yeah. Unakuja kulia.
Naomba hiyo kwa.
Kulia. Sisi ni timu ya mpira bwana. Hatutoki usajili bila kuku. Yeah.
Yes.
Yeah.
Anakwenda kuanza maisha mapya.
Kwenye jina lake hiyo.
Na niwaambie tu kwamba hii ni silaha yetu muhimu sana Bwana Matola, na tutahakikisha kwamba miaka michache ijayo anakuwa moja kati ya makocha wakubwa sana barani Afrika. Yaani ukimwona Matola unamuona Pitso Mosimane. Kuna mtu ameguna? Aha, wote wamekubali vizuri.
Thank you.
Ni kuamini tu, ni kuamini tu. Mamelodi amewaamini Rulani na yule pale anawapa matokeo. Simba tunawekeza imani yetu kwa Matola, muda si mrefu tutakula matunda.
Thank you.
Kwa pamoja wasimame.
Yeah.
Ehe, tupate picha. Ishikilia jezi yako. Unajua meneja huyu bwana apendagi heka heka.
Umeona?
Yeye ni mtendaji zaidi.
Meneja mtendaji.
Tuanze kwanza bosi aonekane. Mobi Ad. Hela hii. Anza kalamika haikuonekana jezi. Na programu yetu inaitwa Wakati Ujao, ndio programu yetu. Kwa hiyo baada ya miaka miwili mitatu ijayo mtaanza kuona vijana wakisakata kabumbu Benjamin Mkapa. Nyuma maridadi sana.
Thank you.
Asanteni. Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, hadi wakati mwingine.
Thank you so much.